Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba mke wangu mimi ananisaliti? Yaani na hata ule ujauzito aliokuwa nao kwamba sio wa kwangu, au unamaanisha nini? Labda sijakuelewa.
Utajijua mwenyewe. Unadhani mimi ningemwambia mkeo aitoe hiyo mimba kama ingekuwa ya kwako? Nyoko wewe. Ile mimba sio yako.
Ina maana kwa muda mchache tu Shenzo tayari ameshapata mwanamke mwingine na kumpenda kiasi hicho. Tena anafikia hatua ya kunituma mimi nikamwitie huyo mwanamke, ilhali najua Shenzo ananipenda sana mimi. Huyo mwanamke anafananaje kwani? Ina maana ni mzuri zaidi yangu mimi? Na ana kitu gani special cha kumfanya Shenzo apagawe kiasi hicho? Ni lazima nifanye uchunguzi mpaka nimjue. Inabidi nikubaliane na Shenzo kwa kile alichoniomba. Hii ndio itakuwa njia rahisi ya kumtambua.
Umestuka eh? Pole. Mbona umekaa huko peke yako? Alafu unaonekana kama una mawazo hivi. Nini shida mama?
Sina hata mawazo. Nafikiria tu jinsi ya kuomba kitu kwako.
Kitu gani iko? Wakati kitu tayari ni mali yako, hauna haja ya kuomba. Namaanisha muda wowote ukihitaji unaweza kukipata.
Bwana na wewe. So hivyo mimi simaanishi hivyo. Nilitaka nikamsalimie mama mdogo, maana tangia siku ile sijamuona tena.
Sasa hilo ni swala la kuwaza namna hiyo. Usijali kipenzi changu. Alafu hata mimi nahitaji kujiandaa ili twende sote. Unajua nahitaji kumwomba mama msamaha kwa kile kilichotokea last time.
Hapana mume wangu. Mimi nadhani ni heri ningeenda mimi tu ili nikakusafishie njia kutokana na makosa uliyoyafanya. Najua mama ana hasira sana na sisi. Hivyo sitaki ukagombezwe mbele yangu au mimi nikagombezwe mbele yako. Wacha mimi nikaombe msamaha kwa niaba yetu sote. Then wakati mwingine tutaenda pamoja.
No, mamu. Mimi na wewe ni mwili mmoja. Hivyo tunashare kila kitu. Kama mama atatugombeza au kutupiga, basi mimi niko tayari. Nimeridhia kwa yote. Lakini siwezi kukuruhusu uende peke yako. Lazima twende wote. Haya, twende sasa.
Mtaa mume wangu. Hebu nielewe basi. Mimi mwenyewe naenda lakini naogopa. Acha niende peke yangu. Alafu nitawahi kurudi nikupikie chakula kizuri. Lakini kesho tunaweza kwenda pamoja.
Okay, sawa. Nimekuelewa kipenzi changu.
Kweli mume wangu?
Mm.
Hivi Nancy, unaweza kuniambia ni sababu gani ambayo inakufanya mpaka sasa ushindwe kutoa ujauzito? Yaani ni sababu gani ya msingi inayokusababisha wewe ushindwe kabisa kutoa huo ujauzito?
Hivi Gozi, tutakuwa tunazungumza swala moja mpaka lini? Nilishakwambia siwezi kutoa ujauzito kwa sababu nataka kuwa mama. Kwa hiyo sipo tayari.
Hapana Nancy. Hivi unafikiri mimi ni mtoto mdogo eh? Naelewa fika kama una mipango yako binafsi. Na hiko ndo kinachokufanya mpaka leo ushindwe kuutoa huo ujauzito. Nancy, wewe unafahamu kama huo ujauzito sio wangu.
Hivi Gozi, kwa nini unapenda kuniwekea vikwazo vingi sana kwenye hii ndoa? Wewe ndo mume wangu. Sasa kama hii mimba sio yako itakuwa ya nani?
Nancy, mimi naelewa kila kitu. Huo ujauzito sio wa kwangu. Nancy, ni kosa gani nililolifanya kwako? Mbona nilikuonyesha upendo? Mbona nilikujali? Mbona nilikuheshimu siku zote kipindi ambacho niko na wewe? Lakini kwa nini umenisaliti? Kwa nini umekwenda kubeba ujauzito wa mtu mwingine hali ya kuwa bado uko na mimi mumeo? Kwa nini umefanya kitu kama hiko? Okay. Naomba unisikilize. Kitu kimoja tu ambacho nachohitaji kujua kutoka kwako. Nataka kujua huo ujauzito ni wa nani.
Gozi, hebu usitake kuniingiza kwenye mitego yako ya ajabu ili mradi kupata jibu unalolitaka. Wewe ni mwanaume wangu na ndio ulionipa hii mimba. Sasa sijui kitu gani kinachokufanya ukatae. Alafu Gozi, kitu gani hasa kikubwa kinachokufanya wewe uhisi mimi nakuchiti? Ikiwa nimeweza kukuvumilia kwa siku zote hizi ambazo huna nguvu za kiume vizuri, na nimekaa nimetulia, na unafahamu fika kabisa kwamba siku ambayo mimi na wewe tumekutana ndio siku nilopata ujauzito.
Nyamaza Nancy. Umevumilia kitu gani? Huna uvumilivu wowote. Hivi laiti kama ungekuwa unaweza kuvumilia ungenisaliti? Ungekubali kwenda kulala na mwanaume mwingine hali ya kuwa uko na mimi mumeo? Yaani umekwenda kulala na mwanaume mwingine nje, ukabeba ujauzito, unakuja nao ndani, unakuja kuniambia kwamba mimi ujauzito ni wa kwangu. Alafu unasema umevumilia. Umevumilia kitu gani Nancy?
Ni yako. Ni ya kwako. Unang'ang'ania sio yako. Ni nani aliyekuambia mimba sio yako?
Nisikilize wewe. Karen ameniambia kila kitu. Ameniambia A to Z mapicha picha unaonifanyia. Kwamba umenisaliti, umeenda kulala na mwanaume mwingine na umebeba ujauzito ambao mimi haunihusu.
Nini? Karen ndo amekwambia hivyo?
Nancy, najua fika kama wewe ulikuwa una mipango ya kwenda kutengeneza familia nyingine, kwenda kutengeneza familia na mtu mwingine. That's why ukaamua kuyafanya haya uliyoyafanya. Yaani ukagoma kabisa kutoa huo ujauzito kwa sababu unajua kama huo ujauzito sio wa kwangu. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba unampenda sana huyo mtu kuliko mimi. Okay. Labda unaweza kuniambia labda huyo mtu ni nani? Wala unimfahamu tu. Sema. Hauwezi kusema eh? Kimya chako kinaonyesha dhahiri kwamba unampenda sana huyo mtu. Okay. Nimejitahidi sana kukufanya ubaki kuwa kwangu, mbali na madhaifu yangu yote, japokuwa kwamba kuna vitu ambavyo nimekufanyia na ni ngumu kuvivumilia kama mwanamke ambao unahitaji haki yako ya msingi, lakini hukupaswa kufanya hivyo. Haukupaswa kuniumiza kiasi hiki. It's okay. Mimi nahitaji nikuache rasmi, ukaitafute furaha yako, ukatafute amani ya moyo wako, uende kwa kile ambacho umekiona kwamba ndio bora katika maisha yako. Sawa.
I say mnanichanganya. Mimi niliwakutanisha ili muenjoy tu na sio kufikia hatua kubwa kama mliofikia kupeana mimba. Nyinyi si watu wazima nyinyi? Mlishindwa kujikinga? Hai Sam, au umefanya makusudi ili kumkomoa binti wa watu?
Yeye ndo hana akili. Ameshindwa kujilinda. Yeye anajua kabisa anamchiti mumewe. Kwa nini alishindwa kuweka kinga mapema? Ina maana alikuwa anajua anachokifanya. Yeye ni mtu mzima bwana, asikuumize kichwa.
Ananiumiza tayari kwa sababu nimekuwa kama nipo katikati yenu. Mumewe aje kwangu, yeye aje kwangu, na wewe pia. Mnaniumiza kichwa. Wewe ni mwanaume. Kwani kama uliona mwenzio amezidiwa, wewe ulishindwa kumuokoa? Ukaona ulegee umalizie ndani wakati nje unapaona. Hili si la kwake peke yake, na wewe unahusika. Na kibaya zaidi, amegoma kutoa ule ujauzito.
Na hapo ndipo upumbavu wake ulipokalia. Nilimwambia itoe kabla haijawa kubwa, lakini amekataa. Sasa mimi nahusika vipi hapo? Halafu mimi nakulaumu wewe Karen kuniletea mwanamke asiyejitambua. Halijui nini linafanya. I say mimi sipo hapo kati yao. Tena asinihusishe kabisa.
Unadhani huu ni mchezo eh? Ile ni ndoa. Sasa basi, kama huoni umuhimu wake kwa sasa, Nancy akiachika tu kwa sababu ya hiyo mimba uliyompa, mimi nitamleta kwako ili awe mkeo, mumlee mtoto wenu kwa furaha kama mlivyofurahishana hapo awali. Nadhani tumeelewana.
Ha? Wewe Karen usijichanganye, maana hutoamini nitachokufanya. Mimi nina mwanamke, nafikiri unalijua hilo. Siwezi nikamwacha mwanamke wangu kwa ajili ya huyo Nancy. Alafu pia kama aliweza kumsaliti mumewe, kwangu itakuwaje?
Nimeshamaliza. Subiri action.
Wa vipi Asam, nafahamiana yule demu? Na mbona mnajibizana barabarani? Kwani kuna shida?
Da. Wewe acha mshikaji wangu. Yaani mpaka muda huu mimi nimevurugwa. Sijui hata nifanye nini. Kuna demu ana mimba yangu, alafu hataki hata kuitoa. Ananichanganya kishenzi. Na hiyo demu unayemuona, yeye ndo ameunganisha mchongo mzima. Na hapa ndo tulikuwa tunajadili kuhusu hilo.
Yule demu anazingua. Mimi mwenyewe ashawahi kuniunganishia mchongo kwa demu, mwisho wa siku mambo yakawa meusi. Sema nini mwanangu, tusizungumzie sana masuala ya mademu. Hivi unajua tunatakiwa tuwahi kazini.
Baridi mselani. Twenzetu.
Siri ya ndoa, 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 wewe ndio ndani yake. Siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya
Ah, nashukuru sana mama kwa kukubali kunisaidia, na nimekuita mahali hapa kwa sababu ndio pahala anapoishi huyo mwanamke.
Usijali, wewe nielekeze tu, mimi nitaenda kukuitia.
Sawa, sehemu anapoishi ni geti lile pale nyuma yako. Kwa hiyo wewe nenda, alafu njoo naye, na cha kuzingatia, hata kama ukimkuta mume wake mwambie ni rafiki yake na Nancy. Nafikiri hiyo itakuwa ni rahisi sana kwa upande wetu.
Sawa, ngoja basi mimi niende.
Basi sawa, mimi nakusubiri hapo kona, ila kuwa makini.
Moyo wangu na siri, usiku naiwaza, nikikuita moyoni, wewe unanisikia. Siri ya ndoa, siri ya ndoa,
Karibu, nikusaidie nini?
siri ya ndoa, siri ya ndoa, siri ya ndoa,
Hakuna kitu, ila kwa kawaida ni lazima achanganyikiwe. By the way, nilitaka nikuone tu. Subiri kwanza. Unione mi picha? Au hapa ni hospitalini kwamba umekuja kuona wagonjwa? Sikiliza binti. Kama ulikuja kuthibitisha kuwa yule ni mume wa mtu, basi unatakiwa uelewe kuwa mimi ndo mke wake. Kwa hiyo nyinyi machangudoa hamna nafasi humu ndani, ni huko huko nje. Pole sana kwa mawazo yako Finyo. Nisikupotezee muda. Nilitaka tu kuona urembo wako ili nijue kipi kinamchanganya, na tayari nimekiona. Kwa hiyo nyinyi hamridhiki na mume wangu huko nje, mnaamua kuja nyumbani kwangu sasa kunitambia. Umetumwa? Na kuuliza umetumwa? Sasa nisikilize. Leo ndio iwe mwisho na mwanzo kuja kwenye hii nyumba. Naomba uondoke na daima usije kurudi hapa eh. Toka! Nitatoka, usijali. Na pia ni kweli nimetumwa. Na kama unataka kumjua alonituma, basi nifate.
Ulikuwa unafanya nini pale? Ulikuwa unamchungulia Nancy, sio?
Hamna, mimi nilikuwa na mambo yangu tu. Sasa kwa nini nimchungulie Nancy?
Au sio? Mambo yako nyumbani kwangu. Sasa kama ulikuwa una mambo yako, kwa nini baada ya kuniona mimi ulikuwa unataka kuondoka? Si ubaki umalizie hayo mambo yako.
Hivi Gozi, kwa nini unanifuatilia? Kwa hiyo ina maana mimi siruhusiwi kukatiza maeneo? Kwa nini unanifanya nisiwe na amani kwa ajili yako? Hebu niache bwana Gozi, niache niishi maisha yangu.
Shenzo, hauna lolote. Najua fika unamfuatilia Nancy. Sasa acha kujisumbua. Kitu usichokijua iko unachokifuatilia kwa sasa hakipo. Yaani kama ulikuwa una matumaini kwamba Nancy bado ni mjamzito, ujauzito tayari umeshatoka. Kwa sasa mimi niko safi, niko fiti kalikiti. Tatizo langu limeshakwisha na mimi na Nancy tunapendana sana. Kwa hiyo sahau kabisa kuhusu swala la mke wangu.
Nini? Umemtolesha Nancy mimba? Kwa nini umefanya hivyo Gozi? Unajua ni mwanamkatili sana wewe. Unamkatili sana mkeo. Alafu kama umemchoka si umwache ende kwao. Mwache ende akapate mwanaume anayempenda.
Wewe ndo mkatili Shenzo. Mimi na wewe tulicheza game tu. Ilitakiwa jambo liwe la mara moja lipite basi. Lakini ukanizunguka, ukanigeuka, ukawa unamtaka mke wangu tena. Ukawa unaniona mimi na faidi. Sikia, hii game imeshakwisha. Fanya mambo yako. Sisi tayari tumeshafunga ukurasa wako.
Umekosea sana ulichokifanya. Sasa hivi wewe ni mshindi, ila naamini utajutia sana baadaye. Na kwa hili ulilolifanya, I promise you, lazima niende nikamwambie mama ili ajue wazi kwamba alipata mtoto ambaye sio Lijali.
Nini wewe? Hebu rudia tena iko unachokiongea.
Ndiyo, haujakamilika na ndio maana haujui maana halisi ya mapenzi, kwa sababu wewe sio mwanaume kamili. Ndio maana uliruhusu mimi nimuingilie mkeo, kwa sababu hujui uchungu wa mwanamke. Sasa umeniona mimi nilivyo kamili? Yaani nimepiga bao moja tu na mimba juu.
Nyamaza Shenzo.
Niache niseme, usinizuie, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaitambua thamani ya mke akamwacha mwanaume mwingine uone utupu wa mke wake. Huo ni upuuzi wa mwisho, ila wewe uliuweza. Matatizo yote umeyataka wewe, na kwa hili wewe ulifanya, unaweza ukafanya kubwa zaidi. Jitazame, wewe ni wa kiume, usisahau jinsia yako.
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia.
Baki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Oh, hiyo ndiyo siri.